Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi. Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani?
Makao rasmi ya naibu rais Kithure Kindiki pale Karen imekuwa ni makao ama imekuwa ni jukwaa la kisiasa. Tumeona movement zenye Kindiki amekuwa akichukua kwa hii muda yenye imeweza kupita, kwa miezi kadhaa zenye zimepita, tumekuwa tukiona kwa ile boma la Kithure Kindiki, makao rasmi ya naibu rais, tumeona viongozi wa kisiasa wameweza kukongamana pale. Vile vile tumeona wale viongozi wa makanisa, wale mapastors na mabishops wamekuwa wakikongamana pale kwa ile boma. Tumeona viongozi wa Mount Kenya wamekuwa wakikongamana pale kwa boma la naibu rais. So Kindiki amekuwa akijaribu na especially hao viongozi wenye wamekuwa wakikongamana pale ni viongozi kutoka Mount Kenya. Yet tuliambiwa Rigathi Gachagua alikuwa akipush sana mambo ya Mount Kenya. But tumeona sasa saizi Kithure Kindiki bado anapush mambo ya Mount Kenya kwa sababu amekuwa akikutana na viongozi wengi wa Mount Kenya, kumaanisha kura za Mount Kenya ni kura zingine muhimu sana kwa kapu la Rais William Ruto 2027. So kutokana na hiyo tumeona hao viongozi wakikongamana pale, wakikutana na Kindiki, wakiongea na kupanga strategy ya mbili tatu. Meaning Rais William Ruto saizi ameachia Kithure Kindiki mambo ya Mount Kenya. A make sure amepanga watu wa Mount Kenya ndiposa at least kwa kura za 2027 asikose kufanya nini, kupata kura pale Mount Kenya. So kutokana na hiyo tumeona Kithure Kindiki last week ameweza kukutana na waimbaji kutoka Mount Kenya, wakina Samidoh, wakina Ben Githae, kuna mwingine yule anaitwa nani, Muraya ama anaitwa nani huyu. So tumeona hao viongozi wameweza kukutana pale na Kithure Kindiki.
Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara.
Tuthiaga Koinange tũtarĩ na ũmenyo, tũkagũra mĩgũnda ĩtarĩ na taito, ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwenje na watuĩria ũhoro ũcio ũkona hau.
We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga.
Two terms. Two terms. Njĩtagwo Regina wa Ngano ya Ngatiwe. Thank you, mheshimiwa.
Unaona, saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi, lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijalala, my own brother amekuwa hospitali from February pale Karira Mission Hospital Mwea. Jana SHA, na mimi naongea mbele ya Mungu, ilinilipia 460,000 460. Sasa hebu nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje?
Inafanya.
Inafanya. Najua kwa serikali tuko na boards, na hizi boards zinakuanga mingi sana. Tunakuomba tu kwa heshima, sababu tumefika hapa. Tukiona waimbaji wetu kama watano wako kwa boards, different boards, hawa watu wako na makaratasi. Tumesoma, ni penye tu ukifika Facebook huwezi sema umesoma kidogo, ndio watu wafikirie wewe ni mjinga, wakusaidie tu ukiwa mjinga. But in the real sense, ukiitishwa makaratasi, kusema ukweli tuko nayo, si ni ukweli?
Mimi nimeondoka kwa ule jamaa, na sababu ya kuondoka kwa huyo jamaa, kitu ya kwanza, ule jamaa hapendi waimbaji, hapendi waimbaji.
Siku anajua ya kwamba wakati ya mazishi ya Sister Moses Kuria alipiga waimbaji wote hiyo siku akaniendorse, na hiyo kuniendorse alikuwa anacheza na mimi kisiasa ya kwamba niko na ofisi mbili, ya kwanza State House na hiyo ingine hapa, na hiyo ilikuwa uongo.
Sisi wanamuziki, we always support the government of the day. Because if I support anything else, na ninataka maendeleo katika industry, where will I get it?
We thank the government for giving us the Ministry of Youth, Sports and the Creative Economy, which the other two, that is the Department of Youth and Sports, they are complete, but the Department of Creative Economy is just hollow.
Mimi nawaomba msikubali watu wetu wapotoshwe na kuwekewa uchochezi na sumu na mambo ya bure ambayo haisaidii. Sisi kama viongozi, hata kama kuna mashida, sisi tunapaswa kuleta suluhisho na kutafuta suluhisho. Sana sana sisi ambao tumechaguliwa, sisi ambao tuko kwa serikali, tuko na uwezo wa kusuluhisha. Kama haya mambo mnaniambia ya industry, it is my business to go out of my way, to use my influence, the position I have to resolve those issues. Sio kulialia, nasema nasikiza ground, nisikiza Sir James analia na mimi nalia. Sasa na Sir James alikuwa ananilia ndio nisaidia hao wasanii, mfuko yao ikue afadhali kidogo.
So after hao viongozi kuweza kukutana na Kithure Kindiki wakaongea yenye waliongea hiyo, then after hapo tukaona wakaweza kujitokeza hao waimbaji. Tukaona mwimbaji kama anaitwa nani huyu? Anaitwa Moraya Karangu Moraya. Akaweza kuenda kwa social media yake pale Facebook, akaweza kupost hii picha jinsi mnaona hii post yake aliweza kupost hapo hiyo siku jioni, though alifunga comment section kwa sababu alijua atapashwa kabisa. Akaweza kusadiki kuwa SHA iligharamia nduguye alikuwa amelazwa ICU na SHA ikaweza kumlipia 460,000. So akawa na proof point kuwa SHA inafanya. Hiyo ni baada ya yeye kutoka pale Karen kukutana na Kithure Kindiki. Akaweza kukutana na Kithure Kindiki. So after hapo akatoka na akawa na haya ya kupost kwa Facebook yake kusadiki kuwa SHA iko sawa, inafanya, inafaa Kenya mu register baada ya kutoka wapi? Boma la Kithure Kindiki. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, na tumeona Samidoh pia alipokuwa pale kwa Karen, hebu tumsikize.
Jua tuko sawa.
Thank you. Your Excellency, allow me to say all protocols observed. My name is Samuel Mushoki. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency.
Stanza moja.
Kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe ĩanga nĩ ma Karango. O two term.
Aya, after Samidoh kukua pale Karen, aya akaongea yenye aliongea hiyo, then Samidoh akawa na hiyo Mugithi inaitwa Mugithi what? Wakati alikuwa kwa hiyo Mugithi night, akasimama. Ilibidi jambo la kwanza wakati alisimama kuanza kuimba, ilibidi watu wakamforce aweze kusema one term, kwa sababu kumbuka akiwa Karen alisema two term, after kuforciwa aseme two term. Then after kukua kwa hii Mugithi night akaweza kusema, akaweza kuforciwa na wafuasi wake aseme one term. Na unajua hiyo Mugithi night ya Samidoh huwa inajaa full, akiitisha tu hivi huwa inajaa kabisa hivi, kama ni kwa club ama ni wapi huwa inajaa. But sasa tumeona kwa hizi siku chache zenye zimepita akiwa na hii Mugithi night watu wamekuwa wachache sana, wamekuwa wachache. Hebu tuangalie hii video vile watu ni wachache kwa hiyo Mugithi.
Na mwacoka mwanjĩra njuge nyamũ nĩ ĩmwe na ningĩ mwanjĩra mauga mũrenda tamu cigana ũguo nĩ one term.
Rĩu niĩ ngĩrega nĩkĩ andũ aitũ? Niĩ ndaugire ndikamũkararie sawa sawa. Harĩa mauga tũgere nĩho tũrĩgeraga sawa sawa. Mauga nĩ cigana? Nĩ one term? Sawa sawa.
Tumeona Samidoh walimforce akaweza kusema one term na kadhalika. So kumekuwa na mtafaruku tangu hao viongozi ama tangu hao waimbaji waweze kujoin Kithure Kindiki. Na pia vile vile Rigathi Gachagua alikuja akaingia kwa hii conversation, akaweza kutoa mchango wake na akaweza kutoa onyo, ambapo hii onyo iliweza kuenda hivi.
Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya rute mwelekera. Eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them.
Kukumbusha haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, na pia vile vile na kuomba uweze ku like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kuweza kusupport hii channel. Na wale ambao wameweza kufanya hivyo nataka kuwashukuru sana sana sana. So please pia vile vile watch hii video hadi mwisho. Kumbuka pia vile vile ku turn notification bell, ndipo sasa tunapotupia makala mengine YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Kumbuka unapo subscribe haikugharimu chochote, ni free. Unapo subscribe tu ni njia moja. Tunapo upload video nyingine YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. So wenye wamefanya hivyo nataka kuwashukuru na asante sana kwa hiyo like. Jinsi mnavyomsikiza huyu Rigathi Gachagua kwa hiyo video yenye nimeweza kuplay hapo, ukaweza kumsikiza. Then kutokana na hiyo matamshi yameweza kuzua tumbo joto kwa mrengo wa Kithure Kindiki, pia wale waimbaji. Na jinsi nimeweza kuonyesha pale mambo vile yamewakuta wale waimbaji. Pia kuna hao association ya content creator wameweza pia kumkashifu sana huyu Rigathi Gachagua, jinsi mnavyoona hiyo barua hapo wakimkashifu Rigathi Gachagua kwa hiyo matamshi. Pia shirika lingine gani hilo hapo hivyo yenye mnaona pia hiyo wameweza kumkashifu sana Rigathi Gachagua kwa hiyo matamshi, kwa sababu haya matamshi wanasema kuwa haikuji vizuri, kwa sababu kuna ile freedom of association na kuna vile Rigathi Gachagua ataweza kukuja na kuambia ati waimbaji fulani wasijihusishe na mtu fulani. Yetu kuna ile freedom of expression, freedom of association na kadhalika. So wameweza kumkemea na kumkashifu Rigathi Gachagua kwa hiyo barua yao yenye wameweza ama hiyo press statement yao yenye wameweza kutoa. But hayo kando, Then mtu mwingine wa pili amekuja kujiingiza kwa hili zogo ni Kithure Kindiki, ambapo yeye ndio mhusika wa kuweza kufanya meeting na hawa waimbaji. So Kithure Kindiki alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi. Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane, my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. Yeah. Yeah.
Kando na Kithure Kindiki kuweza kuongea matamshi makali hivyo, ikaweza kuzua cheche la kisiasa na tumbo joto, ama haya matamshi yakaweza kuzua joto la kisiasa, nyuzi joto la kisiasa likaweza kupanda weekend hii. Pia vile vile akakuja kwa akaunti yake ya Facebook akaweza kupost hiyo post jinsi mnaona hapo. So sijui ni nani huyu alikuwa anajaribu kumtisha ama so ni hivyo tu. So kutokana na haya yote ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua hapa anajaribu kufanya nini? Hapa Rigathi Gachagua anajaribu kutishia hawa waimbaji na yoyote, na si tu waimbaji, yoyote yule mwenye ako Mount Kenya na anapanga kujihusisha na Rigathi, anapanga kujihusisha na mrengo wa Rais William Ruto, bado kukuja kuadaa watu wa Mount Kenya. So hapa anajaribu kutoa onyo kwa yoyote yule mwenye atajihusisha na mrengo wa William Ruto kurudi tena kujaribu kutafutia Rais William Ruto kura, then atakuwa na nafasi yote kwa siasa za Mount Kenya. Itabidi watu wamtenge, kama ni mwimbaji itabidi wamtenge, wajitenge naye, wasubscribe. Na hata tumeona kuna huyu nani anaitwa nani huyu? Huyu mwimbaji huyu, angalia hapa, anaitwa nani huyu mwimbaji? Inasemekana alikuwa na 500, alikuwa na more than 500 subscribers kwa YouTube yake. But tangu aende kwa mrengo ama tangu aende kwa meeting na Kithure Kindiki, kwa meeting ya Kithure Kindiki, subscribers waliweza kudrop from 500 up to 32K subscribers. So kama hiyo ni ukweli, then ni dhihirisho tosha kuwa tishio ama vile Rigathi Gachagua aliweza kuongea matamshi, maybe wafuasi wa Rigathi Gachagua waliweza kufuata matamshi yake. So hapa ni Rigathi Gachagua anajaribu kutishia yote yule mwenye atajihusisha na hii mrengo ya Kithure Kindiki then na William Ruto, hakuna nafasi yao, watapewa nafasi yote kusikizwa tena pale Mount Kenya. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine hapa, hii ni ubabe wa kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki. Ni ubabe, nani ndio kingpin? Nani ndio atasikizwa pale Mount Kenya? Nani ndio Anaweza control Mount Kenya. So ukijaribu kuangalia kiundani zaidi hapa, hii ni ubabe ya kisiasa. Wanapimana nguvu, na kawaida mwenye nguvu mpishe. So Rigathi Gachagua hapa anajaribu kuambia Kithure Kindiki, hakuna vile utakuja control Mount Kenya. Hakuna vile utakuja uleta hawa waimbaji, maybe hawa musician waje watunge nyimbo, kwa sababu unajua musician ama waimbaji, especially mtu kama Ben Githae, tunajua yeye huwa anaimbanga nyimbo za kusifu wanasiasa. Ni gospel artist, but sometimes ikifika wakati ya election period hii huwa anaimba nyimbo za kusifu wanasiasa. Ukiangalia mtu kama Samidoh, Samidoh ni musician mwingine maarufu sana hapo Mount Kenya. So ukijaribu kuangalia hao musician wote wako na usemi pale Mount Kenya. Wakikuja saizi waimbe wimbo ya kusifu mtu fulani, wakikuja wasupport mrengo fulani, ndio hivyo hivyo ndio amepita, kwa sababu pia wako na support. So Rigathi Gachagua kutamka matamshi kama haya, Kithure Kindiki kujibu matamshi kama haya, ni ile ubabe ya kisiasa. Na mwisho wa siku utapata sasa itabidi hao waimbaji kama watapokea, watazidi kutengwa na wafuasi ama kutengwa na wale fans wao, then itabidi wajiite mkutano waseme hapana. Ndipo unaona Samidoh amekuwa na wakati mgumu kwa hii event zake. So hiyo ni ubabe wa kisiasa. Nani ndio ako na nguvu, nani ndio ako na usemi zaidi pale Mount Kenya ikija kwa mambo ya kutoa mwelekeo kwa jamii. So hiyo ni jambo linajidhihirisha waziwazi kabisa. Sababu ukijaribu kuangalia hata mtu kama huyu Ben Githae, tuliona aliimbia hata wimbo, alikuwa kwa mrengo ya Azimio hiyo wakati. Saizi sasa ndio huyu ameanza kutafuta mrengo wa Kithure Kindiki. William Ruto, Rigathi Gachagua anamwambia, anawaeleza kuwa kama ni hiyo route hamtaenda. So itabidi wa choose route gani wataenda kwa manufaa yao, kwa manufaa ya muziki yao kwa siku zijazo. But wacha tuone jinsi mambo yatakavyoenda. But in reality itabidi hao waimbaji waangalie vile watasurvive, kwa sababu tumeona wale viongozi wa makanisa Central Mount Kenya waliweza kutumika vibaya 2022, walitumika vibaya. Hao ndio walienda kutafutia kura Rais William Ruto, hao ndio waliuza jina la Rais William Ruto kwa wapiga kura pale. Mwisho angalia vile hii serikali imetufikisha. So haitegemei tena, bado tena itakuja ikuje kwa mambo kama hayo. Haitegemei tena turudi kwa siasa zile za wao musician tena kurudi kutumika. Kanisa ilitumika na saizi kuregain track yao imekuwa ni vigumu sana. Kuwin ile support ya waumini imekuwa ni vigumu sana, wakikumbuka vile haya makanisa yaliweza kupigia campaign Rais William Ruto. So ndio pia hao wanamuziki wamerudi kwa hicho kiatu. But je, watatoboa? Kutaendaje? Sasa hapo ndio tunasubiri kuangalia. Ndipo sasa hata unaona bado Kithure Kindiki amerudi kwa haya makanisa kujaribu kurudisha mioyo ya watu wa Mount Kenya kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. But itakuwa ni vigumu zaidi kwa sababu yenye wananchi wa Kenya wameona kwa hii serikali, hawezi kubali tena bado kutumika. Ndipo sasa unaona hata haya makanisa yanajitenga na siasa za Rais William Ruto ama siasa za mrengo wa Kenya Kwanza, wanajitenga. Wanaenda tu pale, but after kutoka hapo wanaenda wanatokomea hivyo.